Sana. Kwa majina naitwa Oria Tibim, katibu mkuu. Sahii katibu mkuu, nasikia katibu mkuu mkono yake imetolewa kwa ugali. Mosiria anasikia analia sana, ametolewa kwa ile doketi yenye alikuwa, yani Mosiria alikuwa akiona hata nguruwe imezaa hapo, anauliza nguruwe kwa nini umezaa hapo? So Mosiria ametolewa, yuko hapo. Sahii amewekwa kwa customer care. Yeye ndio sasa, kama uko na deni utasikia sauti inapiga simu, hello, huyu ni Mosiria Geoffrey, katibu mkuu. Na umelipa ile Hustler Fund, my friend. Sahii sasa tuko na uhuru, town ichafuke ndugu zanguni. Unajua sisi hatutakagi mtu anatudictate. Kenya huwezi dictate mtu. Geoffrey Mosiria aliweka watu na kelele. Geoffrey Mosiria alikuwa anakaa tu kama mwanamke mwenye ako na mimba. Yaani halali, yani anafanya, yani anataka kujiona anafanya kazi hata kuliko Sakaja. Sakaja akaona huyu mtoto anakuja sana. Huyu mtoto atani oversight, atani outshine. Nimfanye aje? Peleke kwa customer care deal na mambo ya Hustler Fund. Sasa hii yeye ndiye anaomba Hustler Fund. So sisi tumefurahia sana. Sakaja umefanya kazi mzuri. Sakaja pendi usafi na wewe unaleta usafi hapa. Sakaja pendi usafi na hiyo ni ukweli. Wewe unataka wewe ndio unajifanya unasafisha town. Na Geoffrey Mosiria pia nashangaa sana. Nashangaa sana Geoffrey Mosiria. Geoffrey Mosiria aliyekuwa katibu mkuu wa mazingira, na yeye anaonanga tu town ndio inafaa kusafishwa. Ghetto isafishwangi kwani? Ai, kazi yake ni kutembea tu kwa mabaa. Then Geoffrey Mosiria anacheza na Mungu. Naona anaenda hadi kwa kanisa. Ndugu yangu, anatoa ile hoja, ile kitu inapiganga kelele sound, inatangaza mambo ya Mungu. Geoffrey Mosiria anauza, anachukua anauza kwa scrap. Hizi ndio laana imeenda ikatumia Sakaja. Sakaja kumtumia. Sakaja akaona huyu mtoto afai kukua hapa. Sasa sijui ni nani ataekwa. Ni nani ataekwa? Usiku wa manane, saa 8, Geoffrey Mosiria ako TikTok live. Kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu. Na leo hii jirani ameteta sana. Eti silali wanapigia kelele. Eti wa club wanapigia watu kelele. Geoffrey Mosiria ashaingia. Maoria najua amefurahia sana. Maoria najua mmefurahia sana. Kuna hapa Eastleigh Maoria walikuwa na tabu. Maoria akijaribu tu kuweka biashara yake, Geoffrey Mosiria ashaka katibu mkuu wa mazingira. Huyu katibu mkuu wa mazingira amesumbua watu sana. Watu hawakuwa napumzika town. So Geoffrey Mosiria amewekwa kwa sasa sijui atasema ni Geoffrey Mosiria katibu mkuu wa customer care na kupigia kukukumbusha hujalipa Hustler Fund. My friend, hatulipi. Ukisikia sauti ya Geoffrey Mosiria akitaka kukuomba deni, kata simu. Huyo ni yeye anataka kukukon. Unajua Geoffrey Mosiria alikuwa anakula sana na hii mambo ya katibu mkuu mazingira. Alikuwa anakula na hiyo kitu sana. Alikuwa amenona. Yaani ajui hata kazi yake. Yeye ati anaenda ati akipata mtu analala pale, yeye anaona huyo mtu anafaa kuoga. Yaani Geoffrey Mosiria alikuwa nadhani watu waogangi. Geoffrey Mosiria alikuwa nadhani eti mtu akilala pale, huyo mtu anataka kuoga. Maybe mtu hataki hata kuoga. Mtu ako na stress. Mtu akijenga nyumba nini? Nyumba juu ya nini? Juu ya miti, Geoffrey Mosiria anakuja anabomoa. Sasa hii watu wajenge. Watu wajenge juu time pia imefika ya kuenda nyumbani. Unaenda home. Hata hiyo unajua hii hata kula sana. Anakula 1 year na wanaenda nyumbani. Hiyo mambo yenye amewekwa kwa kashia hapo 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 kwa kashia hiyo ya customer care hapo. Ya hapo mkai mnakaa 1 year na mnaenda home. So mimi nataka kuambia Sakaja umefanya kazi mzuri. Juu wewe huku kwa unapenda usafi na Geoffrey Mosiria alikuwa anajifanya sana yeye anapenda usafi. Alikuwa anasumbua watu sana. Mungu aliweka usiku ni masaa ya kulala. Yeye anatembea hadi mchana. Yaani mtu ametembea all day. Tena usiku ikifika mtu anatembea hadi mchana ifike. Geoffrey Mosiria sijui ni bangi alikuwa anakunywa ama ni kazi alikuwa anafanya. Bangi ama kazi. Ati anaenda anasafisha town. Na hizo ni kazi za governor. Kuna watu wa Green Army, Kanjo, wanafaa kufanya kazi kama hiyo. Unapata Geoffrey Mosiria anauliza msichana kwa nini hujazaa? Hiyo Geoffrey Mosiria anataka kujua kwa nini msichana hajazaa. Hiyo ni kazi ya katibu mkuu wa mazingira. So saa hii maneno imechemuka. Maneno imekuwa moto. Sakaja amemwambia Eti wewe sasa enda pale kwa cashier, customer care pale. Angalia watu wako na madeni ya kaunti nini nini, wapigie simu. So mambo bado inaenda kuchemuka, na sisi tunaambia Sakaja, usijaribu kurudisha Geoffrey Mosiria kwa mambo ya katibu mkuu. Tulichoka. Ukifungua tu TikTok, yes, ni Geoffrey Mosiria katibu. Ai, kila mahali Geoffrey Mosiria. Kila mahali watu wa baa hawakuwa wanapumzika. Kidogo Geoffrey Mosiria ameingia kwa baa. Eti nani mwenye club? Yaani hata ngoma hataki watu waweke ngoma jamani. Najua watu wanaenda kusherekea. Najua watu wamefurahia, wana Nairobi najua mmefurahia. Mumetolewa Geoffrey. Na hata kukuwa nafanya kazi ni PR. Ni PR tu. Na huwezi fanya kazi kushinda bosi yako. Sakaja fanyi kazi na wewe unataka kufanya kazi kama nani? Kaa kwa kashia. Omba madeni za kaunti na madeni pia tulipi. Madeni hatulipi. Umetusumbua sana we Geoffrey. Umetusumbua sana. Eti ukiona club inapiga kelele ngoma ushaingia. Ukiona mtu ameweka buchari yake hapo, kwa nini umeweka bucha? Watu wasiuze nyama. So Geoffrey Mosiria, sisi tumeomba Mungu sana na tumefurahia sana venye Geoffrey Mosiria ametolewa kwa mambo ya mazingira. Sasa saa hii yeye ndiye anaomba deni. So mwana Nairobi yeyote ukisikia hello, ni Geoffrey Mosiria katibu mkuu wa mazingira ule aliyekuwa. Saa hii sasa mimi ni kashia, naomba deni. Kata simu. Asanteni sana.